Hii ni moja ya kambi takriban 18 ambapo Warohingya 120,000 na Waislamu wengine waliopoteza makazi wamebidi kuishi baada ya nyumba zao kuchomwa moto na magenge ya Wabuda. Wamekanwa uraia, Warohingya wanaishi katika hali kama za wafungwa bila kupata huduma za afya, ajira wala elimu. Wanawake na wasichana hususan wanaathiriwa na vikwazo. Kila siku wanaathirika kutokana na hali mbaya za usafi na vyoo.
Añára ekkán kemor
Kwetu sisi maisha ya kambini ni magumu sana. Hali hapa zinaathiri afya zetu na pia ni vigumu kupata huduma za afya. Hamna madaktari. Wanawake wakiwa na mimba wanakabiliwa na hali ngumu wakati wa kujifungua na unaweza hata kupoteza mtoto.
Kiongozi wa Myanmar Aung San Suu Kyi pamoja na serikali yake wanasema wanatekeleza mapendekezo yaliyotolewa na tume ya ushauri ya kimataifa iliyoongozwa na mkuu wa zamani wa Umoja wa Mataifa Kofi Annan. Mapendekezo hayo yanajumuisha miundombinu kusaidia jamii za Warohingya na Wabuda kutoka kwenye umasikini. Lakini Warohingya na makundi ya kutetea haki za kibinadamu walikosoa serikali ya Myanmar kwa sera zake ambazo wanasema zinazidisha ubaguzi na hazilengi masuala ya kupatikana uraia. Maafisa wanajenga makazi ya kudumu kando ya kambi na kwenye maeneo mengine ambayo yana matatizo ya mafuriko. Wakihangaika kuishi katika mazingira magumu, baadhi ya wanawake wana hamu kubwa ya watoto wao kwenda shule. Wako radhi kubadilishana kadi zao za mgao wa chakula kwa wakimbizi wengine.
Gongottú bicí duk zagói baade daktar no mile.
Kuishi kwenye kambi ni kama kuishi jela au banda la kuku. Si sawa kwa vijana, wazazi na wazee wote kuishi kwenye chumba kimoja.
Kina mama wengi wanasema moja ya matumaini yao ni kwa watoto wao kuishi tena kwa amani kwenye jamii hiyo. Aida Isa, VOA, Washington.